Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni, leo ni siku nyingine tena na kualika katika kuendelea kuzitafuna na kuzichakata moja katika alama ambazo aliziweka huyu kijana mtoto wa mapicha picha huyu ambaye yeye wanaendelea kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbinguni au yupo juu ya samai. Kwa maana sasa hali ambayo inapelekea watu wanasema hapana, huyo Mungu wenu ambaye yupo katika mbingu ni Mungu ambaye yule yule ambaye anaitakidi Firauni, kadhalika pia ni Mungu yule ambaye wanaoitakidi wa Kristo, kwa sababu wao wanaamini Mungu Baba uliye mbinguni, vile vile ambavyo mawahabi na wao wanasimama katika mrengo huo. Hivyo naye Dr. Saidna Sheikh Sufu Diwan Al-Ghazali, na leo tutakwenda kuchakata miongoni mwa maneno ya bwana mkubwa Abul Hasani Al-Ashari.
Al-Ash'ari.
Naam, tutakwenda kutazama maneno haya na kisha baada ya hapo tutakwenda palipo na nyundo itagongwa nyundo, na palipo na nyama tutatia nyama, na palipo na nondo pata mwagiliwa zege. Ili mradi kila mahala, kila kitu kae mahala pake. Na tunaye hapa, kisha tutakwenda kutazama klipu hiyo na tutakwenda kugonga palipokuwa na msumari. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutaingia rasmi kwenda kumsikiliza ili yapatikane ya kusemwa. Muda huu ni salamu. Dr. Saidna Sheikh Sufu Diwan Al-Ghazali.
Ya Allah, ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na tuna energy ya kutosha kabisa kumkabili Wahabi huyu mapicha picha porojisti la ardhi ya Tanga na haswa maeneo ya Pongwe katika genge la wahuni.
Naam. Naam. Picha. Katika genge la wahuni nasi tunasema hakuna takacho kiacha, tutachakata kweli kweli, ili mradi porojisti hili la mapicha picha pamoja na genge lao kwa ujumla wake, hasa yeye aliyotangulizwa mbele, sisi tunasema hapa umefika ambapo tunasema liliungua jembe mpini ukabaki. Maana yake si watu wa kawaida hao waliokuagiza wenyewe wanajua kwamba mziki wake ukoje katika kuziendea na kuzitafuna hoja kwa namna moja ama nyingine. Dr. Saidna Sheikh Sufu Diwan Al-Ghazali, muhuni huyu wa mapicha picha akitokea katika ardhi ya Tanga, ye anaendelea tu kusapoti namna itikadi ya Firauni kadhalika na itikadi ya Wakristo.
Ya Allah. Sah.
Kwa maana tunasema kwamba hawa ni genge moja linalopishana katika njia, baadhi ya njia tu, lakini miongoni mwa njia nyingi ni zile zile ambazo walizonazo Wakristo, lakini pia walizonazo pia alionayo pia Firauni, kwa sababu ya kuamini kwa Mwenyezi Mungu yuko juu.
Sah. Sah.
Sasa nataka tuende hapa katika maneno yake haya.
Mbinguni.
Ye alikuja akasema kwamba watu wamekaa sana kwa al-Imamu Tabari na hawakuweza kutoka.
Sah.
Sasa sisi nataka leo tukamuoneshe kwamba ni kwa namna gani uelewa wake ulivyo mbovu na ulivyo mbovu na ulivyo mbaya zaidi katika maneno ya wana wa vioni, ili sasa hizi porojo zake tafute pa kuzipeleka.
Sah. Pakuzipeleka. Sahihi kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kabla ya kuanza kuiachia klipu yake tumsikilize porojo zake, mimi niseme hivi, aminini na kwambieni nyinyi ambaye mnatufuatilia, Wahabi huyu hatopata mahala pa kutokea, bali mtakachokiona kwake atakuja na atasema Kiarabu sio kizuri.
Yallah.
Hiyo ndo lugha atakayotumia. Na ukishamuona mtu katika hali ya namna hiyo, kakosa mahala pa kutokea. Huo ndo kweli. Subirini, hichi ninachokisema ndicho mtachokiona.
Na sio wahabi huyu, tuna mawahabi wengi huwa wanatokea katika staili hiyo, lakini pia
Hivyo ndivyo jinsi walivyo. Kwa sababu unajua hawa jinsi walivyo ni makasuku. Unajua kasuku anapomezeshwa anameza, lakini maalumati yaliyo ndani ya alichokimeza hajui. Ndivyo jinsi walivyo. Kwa hiyo kusoma akwali watasoma kwa makhraji nzuri kabisa, na inawezekana wakaweka sehemu ya fatha ikakaa fatha, ya kasra ikakaa kasra, lakini swali ndo ameelewa. Ukimsoma Ibnul Qayyim ukasoma na Ibn Taymiyyah utabaini kwamba fasaha zaidi wa kuzungumza wa kuyaweka mambo katika ufasaha zaidi alikuwa Ibnul Qayyim.
Manake Ibn Taymiyyah, manake Ibn al-Qayyim alimzidi ilmu Ibn Taymiyyah?
Hapana.
Lakini Ibn Taymiyyah hakuwa fasaha. Alikuwa anakoroga koroga baadhi ya herufi. Hakuwa fasaha kabisa. Lakini Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim yeye alikuwa fasaha sana. Anaweza kunyoosha majambo yakakaa sawa sawa katika. Kwa hiyo mimi nikwambieni, tarajieni hicho. Mkikiona tu jueni kabisa tayari hapo shughuli imekwisha, na tayari watu wanatafuta namna ya kukimbia hoja kwa sababu nondo zishakuwa nzito katika hali za namna hiyo. Twende sambamba sasa nikuonyesheni uelewa wa huyu kasuku huyu katika ardhi porojisti huyu katika ardhi ya Pongwe, katika genge la mapicha picha, genge la kihuni ambao wameanza kutolea siri ya kuzini wake za watu. Hawa twende sambamba sasa tukaone majambo namna yalivyo.
Lakini akazitaja tatu. Moja hizo ufahamu mbaya kwamba sisi mawahabi hatuelewi. Sasa mimi nataka tuone kwenye hutuba hii biidhnillah, ni nani kati ya sisi na yeye asiyekuwa na ufahamu mzuri wa maandiko ya wanawachuoni? Yeye anasemaje kuhusu Imamu Tabari? Ameelewa vipi maneno ya Imam Abu Hanifa?
Tayib. Jambo la kwanza kabisa yeye anasema tutakwenda kuona sasa ni nani ambaye asiyekuwa na ufahamu mzuri kuhusiana na maneno ya wanawavyuoni. Lakini ameelewa vipi maneno ya al-Imamu Tabari? Lakini kadhalika ameelewa vipi maneno ya Abi Hanifa? Hilo tushalitolea ufafanuzi. Maneno ya al-Imamu Tabari kajikoroga koroga Wahabi huyu porojisti hili. Lakini kadhalika maneno haya ambayo yeye aliyoyaleta ya al-Imamu Tabari kajikoroga, kajichanganya, kajivuruga vuruga kabisa. Na sisi namna ilivyo tunaeleza, yani tunatoa clip kwa kutazama point baada ya point. Wala sitokea akasema najibiwa robo, najibiwa theluthi moja, theluthi. Sio theluthi. Wanaume tuko kazini, tutakupopotoa mpaka utakoma kuringa. Wewe pamoja na wahuni wenzako katika hali za namna hiyo. Sasa twende sambamba tumsikilize kwa ufasaha, alafu mimi niweke nondo za maana insha Allah biidhnillahi alkarim.
Abu Hanifa inshallah tayaona katika hutuba yetu hii. Nani ana ufahamu mbovu kati yetu sisi na yeye?
Nani anafahamu mbovu Katika sisi nani anafahamu mbovu?
katika sisi?
Yani walokole kuisha kazi. Hata katika Biblia kuna andiko linasema mmoja katika alama za unafiki ni kutawala mwili kwa ukali. Sasa tusikiza, nani anafahamu mbovu? Sasa kuna haja gani ya kusema hivi? Sema tu nani mwenye ufahamu mbovu. Hata ukaze sauti namna gani mzee, bado wanaume tutakupopotoa tu mzee, tena vizuri kabisa.
Kwamba mimi najenga defense, najiwekea kama uzio wa kutaka kuwazuga Waislamu kwamba eti ili akizungumza aonekana amezungumza vibaya. Ndivyo tulivyo sisi mawahabi.
Na ndio ukweli jinsi ulivyo. Sasa kwani uongo? Kanuni ya mawahabi, mna tabia ya kuweka defense. Defense mnayoweka kwa ajili ya kuleta porojo na hizo porojo ili kutaka kuwateka watu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamii ishaamka, inakujueni vizuri sana. Yaani ukianza tu kutaka kuleta porojo zako, mtu anaona tayari limeanza wahabi hili kutaka kuleta uongo wake katika hali za namna hii. Huo ndio ukweli wa namna ulivyo. Twende sambamba.
Tunawachukia wanachuoni na kuwasema vibaya, maneno mfano wa hayo akawa.
Sasa uongo si ndio huyu alikuja akamsema Fakhruddin Ar-Razi kwamba ni katika wanachuoni waliopinda? Hakusema huyu?
Kasema.
Si kauli yake ipo, anasema Fakhruddin Ar-Razi ni mmoja katika wanachuoni waliopinda. Sasa unasemaje kwamba tunawasema vibaya wanavyuoni? Ndiyo, wanavyuoni mnawasema vibaya, na hasa wale wanavyuoni wa ahli sunnah wal jamaa ambao hawaendi sambamba na akida yenu ya mujassima ya kumpa Mwenyezi Mungu mwili, hawaendi sambamba na akida yenu ya kumpa Mwenyezi Mungu makani, sehemu ya kuishi, hawaendi sambamba na akida yenu ya kusema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni kama ilivyo akida ya Firauni. Wanawavyoni wakiwakataeni nyinyi mnawapa hila, mnasema ya kwamba hawa ni katika wanavyoni waliopinda, alafu unataka kuja ukataa. Hebu weka hapa clip yake. Si hii anasema mwenyewe kwamba Fakhruddin Ar-Razi ni katika wanavyoni waliopinda, sio maneno yake haya?
Kwanza kabisa huyo Fakhruddin Ar-Razi amefariki mwaka 606. Sheikh Fakhruddin Ar-Razi amefariki mwaka 606. Ni katika maulama wa ahlul kalam walioathirika na falsafa Wakawa wanawazulia Ahlusunna na wakaleta ufahamu ambao si ufahamu wa salafu salih. Hilo linatakiwa mlifahamu.
Maneno yake
Sasa anasingiziwa na nani wakati mambo yako hadharani kabisa? Huyu mtu ana hatari sana huyu.
hatari sana Sheikh, hatari kubwa.
Anayazungumza. Sasa huyu bwana Yusufu Diwani amekuja na jambo baya sana. Mimi nilihisi akija kujibu atanijibu katika hutuba yangu masala ya fi,
Sasa msikilize huyu alivyokuwa akili yake ni ndogo.
Akili ndogo.
Atakuja kunijibu masala ya fi.
Ya fi ushamaliza shughuli za mbali sana.
Masala ya fi mimi nishamaliza. Fi tena nianze na kujibu wewe.
Vute
Fi mimi nishamaliza, nishamjibu yule mwenye akili timamu, habari imekwisha.
yule bwana mwenye akili timamu.
Nianze na kujibu tena fi. Si akili ndogo hii. Fi tena. Kama unataka fi nenda kule katika hutuba ile ambayo tulifanya radi na yule ndugu yetu wa Kiwahabi mwenye akili sawa sawa.
Mtu
Fi hizo nishamaliza kazi siku nyingi sana.
ushamaliza shughuli.
Nianze tena kuangalia fi na wewe. Kwanza kufundisha tena mimi fi. Ah, si vituko hivi.
Shida sio vituko, ni kwamba walivyo ni kwamba hata hizo fee zenyewe kwanza huenda hata hajui ziko ngapi.
Eti katika fi.
Fee, yani mtu anaye mada kisa neno fee.
Fi.
Hatari sana.
kwamba atanipinga kwamba aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu. Nikadhani atakuja na majibu hayo, yeye akashikilia huku kwa Tabari, akang'ania huko huko.
Kwanza hapo hapo kwanza hata ukitaka yani kumpopotoa huyu unampopotoa vizuri kabisa. Hiyo aya yenyewe aamintum man fi samaa, as-samau ni mufrad, ni moja.
Moja.
Kwa hiyo unaposema samau ni moja, na unaposema samawatu ni nyingi.
Ni moja. Ni nyingi.
Sasa aamintum man fi samaa, kwa tafsiri yake hiyo hiyo anasema hivi, mnajiaminisha na yule aliye juu ya mbingu. Swali, aliye juu ya mbingu ya ngapi? Kwa sababu as-samaa ni moja.
Ni moja.
Sasa unajiaminisha na yule aliye juu ya mbingu ya ngapi?
Ngapi?
Na ukisema ni ya kwanza, tuletee aya inayosema man fi samaa ni inakusudiwa hapa au inayoelezewa hapa, Mungu anasema ni mbingu ya kwanza.
Ni
Kama jinsi hadithi ambayo ilivyokuja, yanzilu rabbuna ila samai ad-dunya, imetaja wazi kabisa as-samau ad-dunya.
na dunia. Wazi. Dunia.
Sawa? Lakini kadhalika katika hali ya namna hii, ukituambia ni mbingu ya saba, tunaomba aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aamintum man fi samaa, ni mbingu ya saba. Leta hiyo aya sasa katika hali za namna hii. Nataka kule kuongopea watu hapa bana. Aya inasema aamintum man fi samai an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur. Lakini hivi mnajiaminisha na yule ambaye fi samaa, aliye mbinguni.
Mbinguni.
Mbinguni kuna nani? Lazima hapa tufahamu mbinguni kuna nani?
Na ndio kuna nani? Na ndio maana hapo amesema mnajiaminisha.
Minisha.
Manake kujiaminisha sio kinachoaminiwa kwamba kipo, mnajiaminisha nyinyi wenyewe.
Sahihi. Sahihi. Man fi samaa, kwa wale au yule ambaye aliye wapi?
Mbinguni.
An yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur. Mbinguni hawapatikani malaika.
Wapo
Je, Mwenyezi Mungu akitaka kuangamiza ardhi anawatuma nani?
malaika.
Sasa huyu anasema maneno gani haya? Kwamba man fi samaa ni Mungu. Mungu ndo anakuja kuangamiza watu.
Kuna malaika wote waliopo kule.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokifanya ni kutoa amri kwa waliye mbinguni, ambao hawa walio mbinguni ni malaika wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kile alichowaagiza waje wakifanye hapa ardhini. Ndio aya anasema maneno ya hali ya namna hiyo. Unataka kuleta uongo uongo hapa bana. Sasa tena Mwenyezi Mungu akasema am amintum man fi samai an yursila alaikum hasiban fasata'lamuna kaifa nadhir. Mwandishi wa kitabu hiki akasema hadhihi hiya shahadatuhumul mamlu'atu fi kutubihim au mu'tamada. Anasema ya kwamba hizi ndio aya zao za ushahidi wanaozitoa sana katika vitabu vyao almu'tamada, Vinavyotegemewa kwa wahuni wa Kiwahabi.
Tegemewa.
Ndio wanatoa huo ushahidi fi itiqadihim, katika kutengeneza akida zao, anna Allaha ta'ala fi samai, ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbinguni. Ndio anatoa kwamba ushahidi wa hali ya namna hiyo. Faya laita upuuzi na ujinga ulioje katika fahamu za namna hii. Pale ambapo yaatakiduna anna Allaha fihi, pale ambapo wanapoitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo humo katika mbingu au yupo juu ya mbingu, katika hali za namna hiyo.
Mbingu.
Hii ni hatari sana. Mawahabi wana tatizo moja. Ukiwauliza Mungu yuko wapi, taratan atakwambia yuko mbinguni. Ukimwambia, ukimletea hoja kuhusiana na masala ya mbingu, anakuambia ni juu. Alafu hapo hiyo juu anasema juu katika arshi, juu katika arshi. Sasa hawa wanashindwa kueleweka. Ndo hao hao watakusomea hadithu nuzul, watasema yanzilu rabbuna, anashuka Mola wetu, kwa tafsiri yao hii, tafsiri ya kiujasima hii.
Rabbuna. Mola wa
Sasa swala linakuja hivi, kama Mwenyezi Mungu anashuka kutoka mbinguni alafu anakuja katika wingu wa au mbingu ya dunia, wakati anashuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake kwenye arshi kuna bakia hakuna Mungu.
Mbinguni.
Wakati huo Mungu anakuwa yupo katika mbingu ya dunia.
Dunia.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo Mungu yupo katika mbingu ya dunia na kwenye arshi hakuna Mungu.
Hayu.
Lakini kadhalika akitoka katika mbingu ya dunia akarudi katika arshi, maana yake katika mbingu ya dunia kunakuwa hakuna Mungu, wakati huo Mungu anakuwa yupo katika arshi. Hivi ni akida sawasawa kweli hii?
Ni hatari sana Sheikh.
Jiulize swali tu. Hawa hawa ndio ambao wanasema anashuka kutoka wapi? Kati huko juu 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 juu.
Katika arshi.
Ukimuuliza juu nini? Arshi.
Katika arshi.
Katika arshi. Haya, wakati anashuka kutoka juu huko kwenye arshi, anakuja katika mbingu ya dunia, arshi inabaki haina kwa mujibu wao.
Mungu
Na wakati huo anaendelea kuwa yupo katika wingu wa dunia.
wa dunia.
Maanake mbingu ya dunia wakati huo ndio inaye Mungu.
Mungu.
Na Mwenyezi Mungu anatuambia arshi pamoja na kursi ni vikubwa zaidi kuliko mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Huyo Mungu anatoka katika kikubwa zaidi, alafu anakuja katika kidogo zaidi. Hii ni hatari jamani. Yaani huyo Mungu mnamfanya dhaifu kwa kiwango gani katika hali za namna hii?
Ni hatari sana.
Ndio akida za mawahabi na ndio akida za Firauni na ndio akida hatari sana za Kikristo ni hizi.
Wahu. Sawa.
Mungu anashuka. Sasa anasema kwamba man fi samaa, anakusudiwa hapa ni Mungu. Nani kakwambia maneno haya? Alokuambia maneno haya anakusudiwa Mwenyezi Mungu ni nani? Jamaa namna gani hawa? Kuwa arshi iko juu ya mbingu sio tatizo. Nani anakanusha kwamba arshi haiko juu ya mbingu? Tunachokanusha ni kuwa Mwenyezi Mungu yupo juu, yupo. Ili neno Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi, hilo neno hakuna. Hakuna hakuna mtume aliyosema neno hilo, hakuna sahaba aliyosema neno hilo, wala tabi'i wala tabi'i tabi'in. Bali haya maneno utakuja kuyakuta kwa wahuni wa Kiwahabi, haswa kuanzia kwa kina Ibn Taymiyyah kuna wenzao, ndio utakuta hayo maneno ya kihuni ya namna hiyo. Mwenyezi Mungu anaweza kuwa hivyo, ana sehemu kabisa ya kukaa.
Hatari sana.
Huwa al-ghaniyu. Haya, kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba kitu chochote, Mwenyezi Mungu miongoni mwa majina yake ni Al-Aliyu. Sasa Al-Aliyu maana yake baada ya kuumba imekuja Al-Aliyu nyingine.
Labda kile nyingine.
Kabla ya kuumba chochote yupo yeye Allah peke yake. Jina lake miongoni mwa majina yake ni Al-Aliyu. Sasa ile Al-Aliyu, aliye juu, swali la msingi, aliye juu katika nini? Na yeye yupo na hakuna kitu katika hali za namna hiyo. Kama mambo ya ajabu haya.
Hatari sana Sheikh.
Yaani hawa jamaa akida zao ni za Kikristo, wanajikoroga koroga, alafu wanataka kuongopea ongopea na kudanganya danganya watu. Ni hatari sana. Twende sambamba tumsikilize kwanza.
Alafu akabaki huko huko, alafu akaja akataja mambo ya At-Tabari rahimahullahu ta'ala Na maneno ya jaria kwamba nitakuja kumpopotoa katika hadithi hii, lakini hakupopotoa mpaka leo tumsubiria majibu yake, hajayaleta. Kwa hiyo majibu ya fi samaa hajayaleta,
Haya, sikiliza sasa huyu alivyokuwa poyoyo huyu. Anataka majibu ya fisama, hajayaleta. Wewe hujayaona?
Sasa taona macho anayo. Unajua?
Wallahi hatari sana. Eti hajayaona majibu ya fisama. Hujawa mtu wa ovyo huyu. Na mimi nikwambie tu, yani kama ndio ulijidanganya au unajidanganya hapa umeingia cha kike.
Yaani hapa.
Yani nitakupuliza kisawasawa haswa. Eta ujinga hapa.
Yaani hapa alipoingia.
Hayo majibu tulishajibu. Labda subirieni hiyo hadithi ya jaria. Na hadithi ya jaria sasa kumjibu yeye. Nataka nimjibu yule ndugu yetu mwenye akili sawa sawa.
Mwenye akili timamu.
Ndio nataka niijibie kule. Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwani hiyo hadithi aljaria ina uzito gani? Au ina ugumu gani? Eti haijaletwa mpaka leo. Yaani hiyo ishara kwamba hiyo hadithi imeshindikana.
Yaani wao
Wewe nani anakuambia hadithi hiyo imeshindikana? Ni vitu vidogo kabisa hivyo.
yaani ilivyo anahisi kwamba hiyo hadithi labda ni mwiba, kumbe vile ni kitu ambacho kinasubiriwa dakika chache tu litafuniwa na shughuli inaishia hapo.
Aiwa. Tuna kitafuna dakika chache tu. Allahu akbar.
bali yeye akanigamiza mimi kwamba sijui maana ya samaa. Mimi niliwasomea maneno siku ile ya al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala kuhusu as-samaa, kwamba as-samaa, je, lazima ukiona samaa ni mbingu? Sasa Sheikh Yusuf Diwani amekariri, kuna kisa wao wanakitaja watu, kisa cha kipofu, kwamba kipofu mmoja siku moja Allah alimpa macho, akamfungua macho yake. Alipofungua macho yake akaona punda,
Haya, kwanza hiki kisa anachokitoa, kisa cha Kiisraeli hiki, kisa cha kutunga, atuletee sanadi ya hiki kisa kimetoka kwa nani na atuletee kwa maana yeye amekitoa wapi, ili kije kuwa ni mafundisho katika hayo anayoyasema, ili asitake kuongopea watu hapa. Hicho kisa anachokileta atuletee sanadi ya kwamba kisa hiki kimetoka kwa imamu fulani, lakini kadhalika aje atueleze kakitoa wapi, na kama hauna mahala pa kukitoa kisa hiki, wewe ni muongo, na kwa kuwa wewe ni muongo ufai hata kuwa dai katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaita vitu vya uongo uongo bana, visa vya kutunga tunga vya uongo uongo ndio unatuletea katika dini.
Yani anatuletea hadithi za pauka pakawa.
Si wazimu huu?
Si hatari sana Sheikh.
Visa gani vya ovyo ovyo unatuletea?
Yaani anaviogota ogota kwa wahuni
Aiwa, alafu anavileta.
katika dini.
Aiwa, hii ni hatari sana, hatari.
Bwana. Sisi bwana dini bwana haitaki mambo ya kihuni bwana. Dini nataka mambo yaliyonyooka.
Nyoka, wewe unaleta mambo ya kihuni hapa bana.
Ndio mambo yanakwenda ya kihuni bwana katika dini.
Sasa msikilize hapa, baada ya hicho kisa chake cha uongo ambacho tunamtaka tuletee sanadi, na atuletee hicho kisa kimethibiti kwa nani, akilete hapa, ili asitake kuleta uongo kuongopea ongopea watu.
Wanani?
Hivi ndivyo wanavyofanya hawa huni hawa.
Wanasababisha vitu alafu
Sahihi. Sasa jambo la msingi alete hiyo sana, tutaisubiri na sisi tutaidai kila siku. La sivyo aje aseme kwamba kisa hiki alichokileta yeye ni muongo na amekuja kutetea uongo wake katika hali za namna hiyo. Hata mambo ya uongo hapa bana. Sasa kisha akaja akasema ya kwamba mimi ni Yusuf Diwani anajua maana ya samai ni mbingu. Mimi nimeleta maneno ya Abul Hasan al-Ash'ari ya kwamba nini maana ya mbingu. Sasa sikilizeni hayo maneno ya Abul Hasan al-Ash'ari, anatafsiri hiyo maana ya mbingu.
Mbingu.
Maana ya, elewa Kiswahili, anatafsiri maana ya, sio mbingu iko wapi na arshi iko wapi.
Mbingu. Mbingu. Iko wapi?
Kuna vitu viwili hapa, mbingu iko wapi na arshi iko wapi ni swali jingine, na maana ya mbingu ni kitu kingine.
Arshi iko wapi?
Sasa sikilizeni uongo wa huyu porojisti huyu, namna anavyokuja kumuongopea Abul Hasan al-Ash'ari. Sikiliza maneno yake.
alafu macho yakarudi yakajifunga. Kwa hiyo alipomwona punda bwana yule, watu wakikaa maskani wakaanza kuzungumzia wanyama wakubwa. Ah, unajua tembo mkubwa bana, tembo mkubwa sana. Sema ah, hawezi kulingana na punda bana. Kila wakizungumza wanyama wakubwa yeye akumbuka punda, sababu ndiye aliyemuona peke yake. Sasa bwana huyu Diwani ni kama huyo kipofu. Alipoona as-samaa ni mbingu, akakariri hivyo hivyo kwamba kila samaa inapokuja maana yake ni mbingu. Tukamwambia hivi,
Ndio maana nasema wewe akili yako ndogo, alafu wewe ni kasuku.
Kasuku huyu bwana.
Haya maneno ya kusema kwamba kakariri kila sehemu akiona samaa maana yake ni mbingu, hiyo ni tafsiri yenu nyinyi. Hii si ndio watu wa dhawahir? Nyinyi ndio watu wa Dhawahir, kutafsiri mambo kidhahiria, na dhahiri ya samau ni mbingu. Sasa sisi tunachokifanya, ndio maana tulikuwa tunawaambieni mara nyingi sana, kuna sehemu zinafasirika kiijazi au tawilat. Nyinyi ndio mnaokataa. Leo anajifanya kwamba yeye kajizima data na kajitoa akili, anajifanya kwamba eti haya ndio ya Yusufu Diwani.
Hata madata
Sisi tunasema as-samaa, as-samaa ni mbingu, maana yake ya hakika itabaki kuwa ni mbingu, ambapo nyinyi ndio huwa mna tabia ya kuchukua maana ya dhahiria. Kwa kuwa mna tabia ya kuchukua maana ya dhahiria kwa mujibu wenu, mbingu yani samau ina maana moja tu.
moja tu
Hizo maani zingine ambazo nataka kuongopea watu, hizo ni katika tawilati pamoja na majazi, ambapo nyinyi hamkubali vitu hivyo. Takuleta mambo gani ya uongo hapa? Sasa sikilizeni hayo maneno ya Abul Hasan al-Ash'ari. Abu Hasan al-Ash'ari anaongelea vitu vingine, yeye ananasibisha katika vitu vingine. Sikilizeni nyewe wenyewe kwa akili yenye kutulia na mafuhumu iliyo salama. Sikilizeni ya maneno
Hii kwenye aamintum man fi samaa maana yake ni ala samaa. Hivyo ndivyo alivyosema Imamu Tabari katika tafsiri yake, alisema am amintum man fi samaa, akasema huwa Allah.
haya. Aamintum man fi samaa, Imam Tabari anasema ala samaa. Sasa hiyo ndo maana ya mbingu.
Na mbingu.
Ala sama ndio maana ya mbingu. Huyu si anatuambia analeta maana ya mbingu.
Maana
Sasa ala sama ndio maana ya mbingu. Anaelewa hata anachokisema kweli huyu?
ni hatari Sheikh. Na tunajaribu hata kutathmini, yani anachokisema Alimamu Tabari na yeye anachokuja kusema ndo tafsiri yenyewe.
Mtihani mkubwa. Naam. Tofauti. Sasa ala sama ndio tafsiri, kwamba tafsiri ya mbingu. Imam Tabari anaongea kitu kingine, yeye anakuja anaongea kitu kingine.
Yeye
Ndio maana mimi siku zote nasema Wahabi tatizo lao ni ufahamu na uelewa. Wala usipate zile kelele nyingi sana za kuchukua chukua maneno ya wanavyuoni, kuchukua aya, kuchukua hadithi za Bwana Mtume.
sallallahu alayhi wasallam.
Ukizifuatilia vizuri, kaziweka mahala sio pake, kamaanisha kisichokusudiwa na huyo mwanachuoni, wewe utabaini kwa ufasaha katika hali za namna hii. Twende vizuri hapa.
Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari katika kitabu chake Al-Ibana katika mlango unaosema babu dhikri istiwa'i Allah ta'ala ala al-arsh,
Rudia tena hapo, babu dhikri.
babu dhikri istiwa'i Allah ta'ala ala al-arsh
Sasa ndio maneno anasomwa hivyo kwanza. Haya, sisi tunakupa udhuru, sabqul lisan, ulimi umeteleza. Twende mbele.
fawqaha al-arsh, mbingu juu yake kuna arsh. Falamma kana al-arsh fawqa as-samawat,
Haya, hiyo ndo maana sasa ya mbingu. Abul Hasan al-Ash'ari anachokifanya anaelezea nini? Anaelezea mahala ilipo mbingu na mahala inapopatikana arshi. Haelezei maana ya mbingu. Elewa vizuri hapa. Abul Hasan haelezei maana ya mbingu, bali Abul Hasan anaelezea mbingu inapatikana wapi na arshi inapatikana wapi.
Mbingu
Na lengo la msingi ni watu wajue, wasije wakajikuta wanachanganya baina ya mbingu na arshi wakafanya kuwa ni kitu kimoja.
kimoja
Ndio anachoongea Abul Hasan al-Ash'ari. Anakuja yeye kwa ufahamu wa hovyo, anatuambia ndio maana sama, ndio maana ya mbingu hiyo. Nini neno maana? Neno maana sama, maana maana yake nini? Ndio hivi kweli? Ndio kwamba huyu anajua sana, huyu ndio hatari sana. Hivi hatari yenyewe. Fakabbir alaihi arba'an liwafatihi, ni kumpigia takbira nne kashajifia katika hali za namna hiyo. Ndio hivi kweli?
ni hatari Sheikh.
Msikilizeni sasa.
huwa arsh iko juu ya mbingu. Qal, akasema Allah, aamintum man fi samaa, hivi mnajiaminisha na yule aliye juu? Li'annahu
Anajichanganya yeye mwenyewe. Anasema arshi ipo juu ya, alafu wakati huo anasema amintum man fi sama.
Mbingu.
Sawa? So amintum man fil arsh. Sawa? Kwa sababu hata mfano mathalan hii ni mbingu, hapa ndiyo mbingu ya saba.
Ya saba.
Alafu juu ya mbingu hapa kuna arshi. Kwa hiyo hata mimi nikija nikikaa hapa nipo juu ya nini? Ya mbingu.
Ya mbingu.
Lakini wakati huo niko chini ya arshi.
Arsh.
Na nielewa vizuri? Hapa niko juu ya mbingu na niko chini ya arshi.
Arsh.
Sasa aya inasema aamintum man fi As-sama.
Sama
Tuchukulie hivyo hivyo kwamba aliye juu ya nini? Ya mbingu.
ya mbingu
Maana yake kwa kuwa ni juu ya mbingu, maana yake atakuwa chini ya nini?
ya arshi.
Sasa ni akili sawa sawa hii?
Akili za hovyo sana hizi.
Jamaa sijui hata wanajielewa, sijui hata wamekunywa maji ya nini hawa jamaa hawa. Twende sambamba sasa, msikilize.
Mustawin ala al-arsh alladhi fawqa samawati, kwa sababu Allah amelingana sawa juu ya arsh ambayo iko juu ya mbingu. Wa kullu ma ala fahuwa samaa, na kila kilichoenda juu hicho ni samaa.
Haya.
Unaona kazi.
Sasa kama ni hivyo basi hata hii dari yetu hapa juu imeenda juu. Na yeye ni samaa, na juu yake hapo yuko Mungu.
Yupo arshi.
Ipo arshi. Kwa sababu kila kilichoenda juu
Manake kwa hesabu ambayo inapokuja, tazama hapa tulipo, manake hii dari yetu hapa ndio mbingu yenyewe.
sah.
Wakati unatafuta bati unakwenda kwenye arshi sasa.
Aiwa. Kwenye arshi sasa. Aiwa. Kwa hiyo hapa baina ya mbingu ya dari hili na kwenda kwenye bati ndio baina ya mbingu na kwenda kwenye arshi.
Kwenye arshi yenyewe.
Je, mnaona anaingia akilini haya? Eh? Man fi sama kweli? Hatari sana. Twende sambamba.
Kwa mujibu wa Waarabu inategemea na siyaqul kalam,
Haya, angalia sasa akili yake. Hawa ndio ambao wanaotafsiri kwa dhawahir. Leo anataja siyaqul kalam.
Siyaqul kalam.
Siyaqul kalam anayoitaja yeye ni katika mujassimina wao. Lakini ikija siyaqul kalam kaambiwa hapa sivyo unavyofanya, hakubali. Hapo hapana. Ila siyaqul kalam akitaka yeye na genge lake la kihuni inafaa wakati huo. Unatuletea siyaqul kalami tena wakati nyinyi ni watu wa dhawahir. Nyie si mnathibitisha yale aliyojithibitishia mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Mtishie mwenyewe.
Sasa aliposema fi samai, kwa nini mfanye tawili wakati nyinyi mnathibitisha yale aliyothibitisha Mwenyezi Mungu? Kwa sababu hiyo fi samai ukisema ala ushafanya tawili. Ilitakiwa ibakie katika maana yake ya asili.
Vile.
Maana ya asili ya hakika ya fi ni ndani. Ndio maana ya asili na maana ya hakika kabisa, ndivyo jinsi ilivyo. Sasa nyinyi watu wa dhawahiri mnatoaje katika dhawahir mnakwenda katika maana nyingine? Ita uhuni hapa bana. Na kama hivyo ndivyo ilivyo, kwa nini hapa ndo mtoe katika maana ya dhahiri mpeleke katika maana nyingine, na sehemu zingine muache katika maana ya dhahiri?
Dhahiri maana.
Ni akili sawa hii?
Kwa nini yani hapa shekhe, labda tuzungumze vizuri. Kwa nini sehemu hii izingatiwe siyaqul kalami, sehemu nyingine siyaqul kalami isizingatiwe?
Sah. Siyaqul kalam, ukisema yanzilu rabbuna, kwa nini usizingatie pia hapa siyaqul kalam?
Siyaqul kalami
Lakini siyaqul kalam inazingatiwa amintum man fi samaa, ndio kunazingatiwa siyaqul kalam.
ni fi sama.
Jamaa wanajielewa kweli hapo?
Kazi ipo shekhe.
ule mchungo na mtiririko wa maneno. Kuna maneno yakija haikubali hiyo mbingu unayokusudia wewe bwana diwani.
Haya.
Haya Mungu, haya watu wana vituko sana.
Hatari sana. Kuna maneno yakija hayakubali hiyo mbingu na kusudia wewe bwana diwani, wakati haya ilitakiwa sisi ndio tumwambie yeye.
Mwambie yeye.
Allahu akbar. Watu wana shida sana, akili zao ni ndogo mno, wana ufahamu finyu, maarifa hawana, ilmu hawana, bali makelele tu na porojo zimekuwa.
Porojo nyingi.
Basi tumalize hapo, alafu mimi nipige maneno ya bwana mkubwa Abul Hasan al-Ash'ari.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo kullu ma ala fahuwa samaa, kila kilichoenda juu hicho ni samaa.
Kwa hiyo hata mtu akiwa, yani mtu akiwa juu ya mti yuko asamaa.
Sama.
Manake juu ya baada tu ya ile samaa alipo yeye, manake pale juu ya mti kuna arshi sasa inafuatia.
Kuna arshi.
Manake kuna Mungu pale sasa ndio anapokaa. Kwa sababu si kila kilicho juu basi hiyo ni samaa. Akili
Hawa watu shekhe, ukijaribu kuwatafakari sana unaona kuna mtihani mzito sana wako nao, na Mungu tu awasaidie waongoze kabisa.
mtihani shekhe. Hanusuru hawa watu ni hatari sana hawa.
Wako katika kina cha hatari sana chotokomea.
Cha ukafiri kabisa hiki kina wanachonacho.
Wal arshu a'la samawat, na arshi ndio ya juu kuliko mbingu zote.
Haya.
Arshi ndio ya juu kuliko Sasa hiyo ndo maana ya mbingu.
mbingu zote.
Huyu anatafsiria maana ya mbingu. Anayoyasoma yanaeleza sehemu ya mbingu na sehemu arshi ilipo.
Maki utofauti baina ya mbingu na arshi, maeneo, yani namna zilivyoachana.
Sahihi.
Sio maana halisi ya mbingu.
Sahihi kabisa. Sio maana ya mbingu. Yeye anatuambia maana ya mbingu. Alafu anayokuja kuyasoma yanaelezea utofauti baina ya mbingu na arshi.
Utofauti
Sasa hawa watu mnawaelewa kweli? Eh? Haya.
Walaisa idha qala, na haikuwa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala aamintum man fi samaa, yani jamia samawat, kwamba Allah anakusudia mbingu zote. Wa innama arada al-arsha alladhi huwa a'la samawat, hakika hapana vingine, yeye anakusudia arshi ambayo iko juu ya mbingu saba, mbingu zote.
Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa neno hilo anasema alipoumba arshi, yani aliposema as-samaa hakukusudia mbingu zote. Sawa? Bali amekusudia nini? Arsh. Angalia maneno haya. Hakukusudia mbingu zote, bali amekusudia nini? Arsh. Hii anayosema yeye ndiyo maana, anasema ni maana ya mbingu. Hivi kweli mnamuelewa huyu? Mbingu iwe ndo arshi, arshi iwe ndiyo mbingu. Maneno ya uongo kabisa haya.
Kujielewa
Anamsingizia Abul Hasan al-Ash'ari katika hali za namna kwamba ionekane juu ya mbingu yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ya uongo hayo. Msikilize sasa Abul Hasan al-Ash'ari ye mwenyewe anasema nini katika kitabu hicho hicho kitabu alichokitaja Al-Ibana. Msikilize namna anavyosema. Lakini kadhalika na hata ukisoma katika kitabu chake Risalatu Ahli Thagri, anasema bwana mkubwa huyu faqad qala fi kitabi al-Ibana, amesema al-Imamu Abu Hasan al-Ash'ari au al-Imam bwana mkubwa Abu Hasan al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema wa anna Allah ta'ala stawa ala al-arshi ala al-wajhi alladhi qalahu wa bil ma'na alladhi aradahu istiwa'an munazzaha عن المماسة والاستقرار وتمكن والحلول والانتقال لا يحمله العرش بل العرش وحملته محمولون بلطف قدرته ومقهورون في قبضته وهو فوق العرش وفوق كل شيء إلى تخوم الثرى فوقية لا تزيده قربا إلى العرش والسماء بل هو رفيع الدرجات عن العرش كما أنه رفيع الدرجات عن الثرى وهو مع ذلك قريب من كل موجود وهو أقرب إلى العبد من حبل الوريد وهو على كل شيء شهيد.
Shahidi
Haya ndo maneno ya Abu Hasan al-Ash'ari. Sio kumzushia hayo maneno yako ya uongo uongo hayo. Mwenyewe anajua kabisa mbingu ni kitu kingine na arshi ni kitu kingine.
ni kitu kingine.
Msikilize maneno yake. Anasema wa anna Allah ta'ala, na hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu, istawa ala al-arsh, Allah Subhanahu wa Ta'ala amestawi katika arshi yake. Maana yake ala al-arshi uluwa mulkin wa sultanin, maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo juu katika arshi, ujuu wa ufalme na utawala, sio ujuu wa kuwepo Mungu, mwili wa Mungu ndio yuko pale.
Wa sultani, utawala,
Hakuna hivyo. Maana yake yani, tunaposema ulu wal mulki wa sultan ni ujuu wa ufalme na utawala.
utawala
Haya ndiyo maneno anayosema nani? Abul Hasan al-Ash'ari. Sikiliza sasa, kwa nini anasema ala alwajhi alladhi qalahu, na hii istiwa ni katika namna ambavyo alivyoisema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa anafanya tafwid, kwa maana anaacha istiwa ibaki kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
vile vile.
Lakini kadhalika akasema alladhi arada, ambaye aliyotaka yeye, istiwaan munazzihan, yani istiwa ambayo inamtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anil mumasati, kutokana na mumasa, yani si mwili unaweza kuguswa hivi. Mungu hayuko hivyo. Lakini kadhalika wal istiqrar, Na sio kwa maana ndio ametulia pale katika arshi kakaa, au amelala kwenye arshi, au amenyanyuka katika arshi. Sio katika hali za namna hiyo. Watamakuni, na wala sio kwamba ndio sehemu ambapo anapokaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhulul, na wala sio yeye ameambatana au kuwa ndani ya arshi yenyewe, sivyo hivyo. Walintiqal, na wala sio mwenye kuhamahama kama wanavyosema hawa wahuni wa Kiwahabi, kwa maana ikifika theluthi ya mwisho ya usiku Mwenyezi Mungu anashuka. Maana yake kushuka ni nini? Ni intiqal, ni kuhama kutoka kwenye arshi kuja katika mbingu ya dunia.
Anahama
Wakati huo arshi Mungu anakuwa hakuna, wakati huo Mungu hayupo kwenye arshi, yupo katika mbingu ya dunia.
mbingu ya kwanza.
Lakini kadhalika baada ya hapo atakaa, atafanya hayo yanatakiwa kufanyika hapo, alafu anahama tena kutoka hapo, anarudi tena kule katika arshi. Huyo Abul Hasan al-Ash'ari anasema hakuna vitu vya namna hiyo, na huo ni uzushi na ni hatari kabisa katika yale ambayo mnayoyasema. Sikiliza maneno yake, anasema nini bwana mkubwa huyu? La yahmiluhu al-arsh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arshi haimbebi. Haimbebi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, balil arshu wa hamalatuhu mahmuluna bilutfi qudratihi, bali arshi yenyewe lakini na wale walioibeba arshi hivi vyote vimebebwa kwa upole wa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona majambo hayo? Sasa unaposema Mwenyezi Mungu yupo juu ya, yupo juu ya, yupo juu ya, maana yake arshi imefanyaje? Imembeba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapi na wapi? Kama kabebwa na arshi, maana yake arshi ni bora kuliko Mungu, arshi ina nguvu kuliko Mungu, arshi. Mambo gani haya kwa kweli? Huu ni ukafiri wa wazi kabisa katika haya majambo, katika mazingira kama haya.
Hatari sana.
Hatari kabisa.
Yanatisha.
Sikiliza Abul Hasan anamalizia, nataka tuone sasa jinsi anavyoeleza Abul Hasan. Mbingu ni kitu kingine, arshi ni kitu kingine. Kisha akasema wa makhuruna fi qabidatihi, lakini kadhalika na hao viumbe pamoja na arshi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vyote vimetenzwa nguvu katika kabidha yake, katika kabidhi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika akasema wa huwa fawqa al-arshi wa fawqa kulli shay'in ila takhawumi thara. Anasema wa huwa fawqa al-arshi, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa cheo chake na ufalme wake, kwa cheo chake na ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, fauqa al-arshi wa fauqa kulli shay'in, na cheo chake na utawala wake upo juu ya kila kitu.
Ufalme wake kitu
Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila takhawumi thara, mpaka chini kabisa ya kile kiudongo cha mwisho katika ardhi hii, utawala wake, yani sultani yake ipo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo bado anatueleza kwa maana tunaposema Mwenyezi Mungu stawa ala al-arsh, maana yake uluwa mulkin wa sultani, na sio uluwa dhatihi, kwa maana dhati yake Mwenyezi Mungu, sio hivyo.
wa sultani.
Bado Abul Hasani anasema katika hali za namna hiyo. Sikiliza sasa, kisha anatafsiri, anasema fauqiyatu la tazidu qurban ila al-arshi was-samaa. Naona kazi hiyo. Anasema tunaposema ujuu wa ufalme pamoja na utawala, la taziduhu, haumzidishi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, qurban, kuwa ndio ipo karibu sana, ila al-arshi, na arshi, wa samai, na mbingu. Unaona? Abul Hasani mwenyewe anabainisha hapa kwamba samai ni kitu kingine, mbingu ni kitu kingine. Anakuja muhuni wa Kiwahabi anatuletea maneno ya uongo, anasema Abul Hasani al-Ash'ari anasema mbingu ndio arshi, arshi ndio mbingu. Uongo mkubwa wewe. Maneno umeyatoa wapi hayo? Nataka kuleta uhuni hapa.
Na tena hapo Shekhe Abu Hasani yeye anasema vizuri tu kwamba pamoja na yote hayo kuwepo kwa mbingu na arshi, bado Mwenyezi Mungu hayupo karibu navyo.
Sahihi kabisa. Naam.
Hayupo karibu navyo. Maana yake sasa unapotuambia kwamba yupo katika au yuko juu ya, maana tunaambia kwamba kuna yani ukaribu wa Mwenyezi Mungu na hivyo vitu upo sana kabisa, kaambatana navyo.
Sah. Kaambatana. Aiwa. Bal huwa rafi'u darajati anil arsh.
Unaona kazi hiyo? Anafafanua mwenyewe. Bali yeye Allah subhanahu wa ta'ala daraja yake ipo juu zaidi kuliko arshi. Arshi ni katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni kiumbe kitukufu sana. Bali utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala upo juu sana kuliko arshi.
Zaidi.
Kama annahu rafi'u darajati ani thara, kama jinsi ambavyo ilivyo hiyo arshi ina daraja kubwa zaidi kuliko ardhi. Ndio Mwenyezi Mungu nani, bwana mkubwa Abul Hasan al-Ash'ari anasema hivyo. Kwa maana ukisikia stawa, kwa mujibu wa Abul Hasan al-Ash'ari anaposema amestawi Allah subhanahu wa ta'ala katika arshi yake, anasema kustawi kwenyewe ni kwa sababu ya ufalme na utawala, sio kuwepo kwamba yuko juu arshi, yuko juu arshi, yuko ndo nini?
Na utawala.
Leta mambo gani ya namna hiyo? Nataka kuleta uongo bana, muongopea Abul Hasan. Abul Hasani ameweka wazi, kakukataa dhahiri.
Amekukataa, amemkataa.
Hayo maneno unamnasibishia kwamba ni maneno ya Abul Hasani, tafuta wa kumpelekea. Hayo siyo maneno ya Abul Hasani, kwa sababu hiyo Al-Ibana unayoitaja wewe pia imeingizwa mikono na wahuni. Al-Ibana imeingizwa mikono na wahuni.
Na wahuni.
Kuna wahuni wamechomeka baadhi ya maneno katika kitabu cha Abul Hasan hicho Al-Ibana. Sasa ili maneno yawe yanakwenda sawa sawa, lazima tutazame maneno hayo katika kitabu hicho cha Al-Ibana na twende tukatazame katika vitabu vyake vingine. Yakikompea yakaenda sawa, maneno hayo yatakuwa yako sawa sawa, lakini ikiwa kuna utofauti na yale maneno yake katika vitabu vyake vingine, kuna tatizo, kwa sababu Al-Ibana imetiwa mikono na wahuni katika hali za namna hiyo. Nataka kuleta mambo ya uongo uongo hapa. Maneno ya Abil Hasani ni haya, samai kitu kingine, arshi kitu kingine.
Mbingu.
Na anaposema Mwenyezi Mungu stawa ala al-arshi, yeye anasema rafi'u darajati anil arshi. Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mwenye daraja, yani mtukufu zaidi kuliko arshi. Kama annahu, kama jinsi ambavyo ilivyo hiyo arshi, rafi'u darajat, ina daraja kubwa anithara, kuliko ardhi katika hali.
Ardhi
Sasa si maneno ya Abul Hasan al-Ash'ari haya, acheni uongo nyinyi.
meupe kabisa.
Maana na mawahabi katika moja miongoni mwa sunna zao ni uongo, kuwazushia watu, kuwaletea mafuhumu mbovu mbovu za hovyo hovyo, kuchukua vitu kunasibisha pasipohusika, kama jinsi ambavyo tumeona katika hali za namna hii.
Ni uongo.
Hii ni hatari kabisa, na insha Allah tutakwenda nondo kwa nondo mpaka kitaeleweka. Yaani mimi huyu kijana huyu mimi namudu vizuri sana. Nasubiri aje sasa. Nasubiri aje sasa.
Yes katangaza kwamba anasubiri hutuba, yeye mpaka asubiri hutuba.
Aiwa. Sasa yasubirie hutuba ya siku ya Ijumaa, alete hiyo hutuba, kwa maana nataka nitafanya jambo moja la hatari sana. Hatari gani?
Hao walio
Alafu anahisi kwamba sisi tunamtukana. Sisi hatutukani. Awe ana tabia ya kutofautisha baina ya maneno makali na matusi.
haelewi hata maana.
Na hata hivyo bado akijaa kwenye mfumo vizuri tutampuliza kisawasawa. Bado
Yaani ajaye.
ajae vizuri tu, alafu ndo ataona jinsi tutakavompuliza sisi.
Yaani katika
Kwanza sisi binafsi kuhusiana na ishu ya matusi hawa wahuni wa kwenye comment, haya tusumbui kabisa. Katika watu ambao tulishazoea matusi ni sisi, wala hakuna anayesumbuka nayo matusi.
Sisi
Na kwa bahati nzuri sasa hivi watu wenyewe al-Ash'ariyya, watu wa tasawufu wameamka, ukileta nondo na wanakugonga hapo hapo.
na wao wameamka. Cheta ujinga ujinga wanakupuliza.
Hapo hapo, wala wakucheleweshwa. Wanakuchelewesha kwa sababu gani? Sasa haya ndio maneno ya Abul Hasani al-Ash'ari. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri. Kuna mambo mengi sana ya kusema hapa. Unaposema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni au yuko juu, huyo huyo Mwenyezi Mungu anasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yeye yuko pamoja nanyi popote mnapokuwa. Sasa sijui wakati kwa tafsiri za dhahiria, yupo pamoja nanyi popote mnapokuwa, maana yake hata hapa tulipo sisi Mungu yupo. Sasa ni arshi hii, ni mbingu hii, au ni nini?
Yaani ujue shekhe, katika vitu ambavyo Inatakiwa watu waelewe kwamba wakimbie tawili yenyewe, swala ambalo halikimbiliki mzee. Ukitaka kuwa salama katika masala ya sunna ni lazima ukubaliane tu ijaz au ufanye ijaz, shughuli imeisha.
Imma ufanye tafwidhi au ufanye tawili, khalas.
Na kwa maana hiyo sasa unaweza kusalimika. Kitofauti na hivyo, aya nyingi zipo ambazo zinazoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hayupo huko juu, popote unapokuwa upo naye, lakini pia mwenyewe wakati mwingine yupo huko wanapodai wao, yupo katika samai, lakini pia yuko ardhini. Sasa je, muda gani anakuwa ardhini, muda gani anakuwa yuko
Na muda gani kwa si Mwenyezi Mungu anasema, naye ndio Mwenyezi Mungu ambaye mbinguni yupo na ardhini yupo, kwa maana zao za dhahiria.
na ardhini yupo? Dhahiri
Sasa kama mbinguni yupo na ardhini yupo, si hatari hii?
inakuwaje? Maanake wapo wanaosaidiana hapo.
Kwani mtihani mkubwa.
Hata
Hawa watu hii akida hawataweza kuitetea, wallahi hawataweza. Itabakia ujanja ujanja na uhuni uhuni wa kuwatoa watu katika dini kuwapeleka katika Ukristo mambo leo basi.
yani ujanja ujanja kwa watoto katika dini, kupita katika Ukristo mambo leo ni watu tayari wamekwisha amka. Na niseme tu wazi kwamba kijana huyu wa mapicha picha porojisti huyu la Tanga, niseme umeingia katika mikono ambayo kiukweli kabisa sisi katika kitu ambacho tunakipenda zaidi ni watu ambao ujanja ujanja katika dini. Hatuwezi kabisa kuwavumilia wala kuwapepesea maneno wala kupepesea macho. Ukija tunakugonga kadiri unavyojaa katika mfumo. Kupulizwa utapulizwa kweli kweli, namna unavyokuja ndivyo utakavyopulizwa. Ukija kimaarifa tunasema kila siku tutakujibu kimaarifa. Ukija kibaramaki basi ni baramaki tulio chakaa kabisa. Maana yake si watu wa polepole kwenye suala hilo. Ukija maneno ya kihuni, ya maneno ya kijini mjini tumejaa, hatuyatafuti wala hatuya download au tuya Google, yamejaa tu maneno ya kijini, kwa sababu watu wanakaa mjini, wanalala mjini, wanaamkia mjini, shughuli zao zinafanyika mjini. Sasa nani wa kuweza kukudanganya kwamba maneno kijijini yamejaa tele tena hayatafutwi? Niseme tu wazi kwamba tunakugonga kadri unavyojaa, na unavyozidi kujaa ndivyo majina yanavyozidi kuongezeka siku baada ya siku. Huwa tunasema kwamba kadri unavyojaa ndivyo majina yako yanavyokutafsiri wewe namna ulivyo. Na lipo jina ambalo hivi punde muda sio mrefu, kadri unavyokwenda kujaa ndivyo litavyozidi kupatikana jina. Litapatikana jina zuri sana ambalo litakalokufaa, na tunaamini kwamba itakuwa ni sehemu ya sifa yako, wala si katika kutukana kama namna ambavyo unavyodai wewe kwamba unatukana. Sisi tunatoa sifa na hatumtukani mtu, tunatoa sifa ya kile ambacho wewe uko nacho. Kwa hivyo mambo ni mazuri tu kabisa. Mimi nikwambie kwamba tutakuwa naye jino kwa jino, pointi kwa pointi, ili mradi kila mmoja aelewe wapi nini ndio nini na kipi ambacho anatakiwa watu wasimame nacho. Waachane kabisa na akida hizi za wahuni hawa wa Kiwahabi, kuachana kabisa na akida hizi ambazo yuko nayo Firauni, kuachana kabisa na akida hizi ambazo yuko nazo Wakristo, wakiamini kwamba Mwenyezi Mungu Mungu wao yuko mbinguni. Hivyo zindukeni ndugu zangu, zindukeni kunako genge hili hatari, genge la Kiwahabi, ili waweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie tu, akija na tunamjaza, kijana akitaka anapewa. Mimi niseme baada ya hapo, mimi nikwambie tutaendelea katika kipindi kijacho ili tuendelee kupuliza kama ilivyo ada na kawaida yetu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal Alamin.